Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, Zari the Boss Lady amerudi kwenye nafasi yake, yuko kwenye trend sasa hivi na anazungumziwa sana, na hii ni kutokana na exclusive interview ambayo ameifanya na kulingana na vile vitu ambavyo alivizungumza, amevizungumza vitu vingi sana. Sasa ngoja nikumegee kwenye vitu ambavyo amevizungumza. Baadhi ni kuhusiana pia na mpenzi wa Diamond Platnumz, ama unaweza kusema kwamba mke mwenza na Zari the Boss Lady, namzungumzia Tanasha Donna. Zari amemzungumzia Tanasha the way ambavyo alimfahamu na mambo ambavyo yalikuwa yakienda kipindi ambacho alikuwa tayari ameshaachana na Diamond Platnumz, lakini pia amezungumzia kuhusiana na namna ya alivyotoa baraka kwa Tanasha ama kwa mpenzi mpya wa Diamond Platnumz, namzungumzia Tanasha Donna. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote na information zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Make sure tu kama unatumia kifaa chochote basi uwe na kifurushi kwa maana ya bando, ili uwe unaweza kupata access ya internet popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kushare na ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, live kupitia hapa Dundee TV. Sasa wacha nikumegee ma story ambayo yanaendelea kwa sasa hivi hapa town. Of course, Zari the Boss Lady ni talk of the town, ni mtu ambaye anazungumziwa, naweza kusema kwamba amerejea tena baada ya ukimya wa muda mrefu. Watu walikuwa hawamzungumzii na watu walikuwa pia hawafahamu kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na Zari the Boss Lady toka alivyoacha kwanza kuposti kuhusiana na King Bae. Nafikiri ndo hapo mambo yalianza kupoa, lakini pia tayari mambo yalishamalizika kuhusiana na King Baby ama mpenzi wake ambaye alisema kwamba atafunga naye ndoa, tayari ilishakwisha kutimia na ilikuwa ni issue ya kimya kimya. Nilishakuletea hiyo story na nikakufahamisha kuhusiana na issue ya Zari yeye kuweza kufunga ndoa na mpenzi wake huyo mpya. Sasa kupitia kwenye exclusive interview ambayo Zari the Boss Lady amefanya, amezungumza vitu vingi sana na kumegea baadhi ya vile ambavyo vimezungumzwa na Zari the Boss Lady. Watu walikuwa wakimshambulia sana Zari kuhusiana na yeye kuendelea kuishi kwenye nyumba ya Diamond Platnumz, kwa maana nyumba ya mpenzi wake wa zamani ambaye pia walibahatika kuweza kupata watoto wawili. Zilikuwa ni comment nyingi sana, watu wakawa wanasema kwamba Zari ahame kwenye nyumba ya Diamond Platnumz, yeye ni boss lady, inakuwaje anaishi kwenye nyumba ya ex wake? Zilikuwa ni baadhi ya comment za mashabiki ambao walikuwa wakishinikiza Zari kuweza kuondoka kwenye nyumba hiyo ya Diamond Platnumz ambayo iko Afrika ya Kusini. Zari anasema kwamba haoni tabu wala haoni shida yoyote ya yeye kuendelea kuishi kwenye nyumba ya Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake huyo mpya ama pamoja na King Bae, na anasema kwamba wakati yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, mbona yeye Diamond alikuwa akifikia pia kwenye nyumba za Ivan, kwa maana kwamba mijengo ambayo aliiacha Ivan kipindi ambacho wapo kwenye mahusiano, anasema hata Diamond Platnumz pia alikuwa akifikia kwenye nyumba za Ivan. Kwa hiyo haoni ubaya wowote, na huyo mtu ama mtu yote ambaye atakuwa naye atamkaribisha na atalala ikiwezekana kabisa kwenye nyumba ambayo Diamond Platnumz aliiacha. Kwake haoni shida wala haoni tatizo lolote lile. Lakini pia amezungumzia kuhusiana na issue za Diamond Platnumz na mahusiano kati ya yeye pamoja na Mama Dangote, namzungumzia Bi Sandra. Unakumbuka vizuri siku chache zilizopita ilikuwa ni birthday party, anazungumzia sikukuu ya kuzaliwa ya Mama Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, lakini Zari the Boss Lady hakuonyesha kushare chochote, kwa maana labda kuposti, kuweza kumuishi maisha marefu. Namzungumzia Mama Dangote kwa sababu ni mama ambaye amemzalia mpenzi ama mume wake ambaye walishaachana, naweza kusema hivyo, Diamond Platnumz. Zari amesema kwamba ni ukweli hakuweza Kuishi ala wala kuweza kuposti, ila the issue ni kwamba Bi Sandra atabaki kuwa bibi kwa sababu tayari wameshaunganishwa ama tayari ishatokea. Kwa hivyo vyote itakavyokuwa, ila ataendelea kuwa bibi na maisha mengine pia yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo Zari anasema kwamba vitu ambavyo vilishatokea vilishapita na mambo mengine pia kwa sasa hivi yanaweza kuendelea kama kawaida. Na akasema kwamba mahusiano yake ama mawasiliano yake ya kawaida kati ya Bi Sandra pamoja na yeye Zari the Boss Lady, anasema kwamba yalikuwepo kipindi cha nyuma kidogo, lakini kwa sasa hivi inaonekana kila mtu amekaa kimya. Na Zari anasema kwamba aliamua kukaa kimya baada ya kuona mama mkwe na yeye amekaa kimya, hamtafuti. Na hii kwa mujibu wa Zari anasema kwamba ilishinikizwa na Diamond Platnumz kuhusiana na kuwapigia simu wajukuu ama kuongea na watoto wake ambao wako Afrika ya Kusini. Diamond kwa mujibu wa Zari anasema kwamba alimkataza mama yake kuweza kumpigia pigia simu Zari the Boss Lady kwa sababu akimpigia ataulizia kuhusiana na watoto na atataka kuongea na watoto, alafu baada ya hapo Diamond Platnumz lawama zinarudi kwake kuonekana kwamba hajali ama anatengeneza mazingira fulani ambayo yatakuwa sio mazuri. Kwa hiyo kwa mujibu wa Zari anasema kwamba Diamond Platnumz ndiye ambaye alimzuia kuweza kufanya mawasiliano ama kuendelea kuwasiliana na Bi Sandra kwa kati ya Zari pamoja na Bi Sandra. Kwa hiyo Zari amekiri na kusema kwamba mawasiliano yalikuwepo, lakini baada ya kukaa kimya basi na yeye akaona akae kimya aendelee na vitu vingine ama maisha mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Baada ya kuulizwa kuhusiana na Tanasha Donna kama before anamfahamu alikuwa and after, na Zari amesema kwamba hakuwa anamfahamu before, ila alikuwa akimuona. Kwa mujibu wa comments ambazo alikuwa akizipata, anasema kwamba Tanasha kipindi cha nyuma alikuwa akicomment sana kupitia kwenye peji za Zari the Boss Lady, kwa mujibu wa Zari mwenyewe ambavyo amezungumza ama alivyosema. Kwa hiyo anasema hakumfahamu ila kupitia hizo peji, na sasa hivi akikumbuka, kwa hiyo kwamba anakumbuka kwamba ndio huyo mtu ambaye alikuwaga akicomment na anasema kwamba alikuwa akitangaza watu waende kutangaza na yeye biashara mbalimbali. Hiyo ni kupitia kwenye kurasa za Instagram ama kwa kifupi mitandao ya kijamii naweza kusema hivyo. Na Zari anasema kwamba anatoa baraka zote, kwa kifupi naweza kusema hivyo, kwa Tanasha Donna kuhusiana na yeye kuwa mjamzito. Lakini pia Zari anasema kwamba kila mtu huwa ana ndoto yake, ukiota inakuwa kweli. Kwa hiyo anasema mtu akiota labda pengine ni kitu ambacho alikuwa akikiwish, basi ni heri kwa kile ambacho kimeweza kutokea, ni baraka kuweza kubeba ujauzito. Lakini pia amesema kwamba yeye endapo mtoto akizaliwa, kwa sababu tayari watakuwa ni ndugu kati ya watoto wa Zari pamoja na Tanasha, amesema hawezi kusema kwamba atawakataza ama hawezi kusema atampokea kwa sasa hivi, kwa sababu hata yeye alishawahi kulelewa na mama mwingine ambaye alikuwa anawaleta sasa wadogo wengine ama ndugu zake wengine ambao ni wa upande wa pili, ila waliishi vizuri tu na maisha yalikuwa poa na wakawa wanaelewana. Kwa hiyo huenda kina Tiffah na Nillan wakaja kuwa marafiki tu wazuri ama wakaja kuwa ndugu wazuri na mtoto wa Tanasha Donna ambaye anatarajiwa kuja siku za hivi karibuni ama muda wa hivi karibuni kulingana na tarehe ambazo ataweza kujifungua, kwa sababu tunafahamu kwa sasa ni mjamzito. Kwa hiyo anasema kwamba take care tu, awe makini, awe mwangalifu kuwa na Diamond Platnumz, kwa sababu hata vitu vingi ambavyo vinafanyika sasa hivi Zari mwenyewe pia alishapitia, walishavifanya sana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo haoni kitu kingine ambacho ni kipya kwa Diamond Platnumz kwa sasa hivi. Ila all in all, Diamond Platnumz mwenyewe anasema kwamba pale ndo tayari ameshatia nanga kulingana na yeye ambavyo alikuwa akizungumza kwenye Nandia Wasafi Festival na kusema kwamba hawezi akawa anawaambia watu, kwa sababu alikuwa akielimisha kuhusiana na watu kuweza kupima ukimwi, na amesema kwamba kwa Tanasha sasa hivi ametulia mazima, hato rukaruka wala hatoonyesha drama nyingine, kwa sababu atakapokuja wakati mwingine kuja kuwaelezea watu ama kuwashauri watu kuhusiana na kuweza kupima afya zao, wakati yeye mwenyewe ni mtu ambaye anarukaruka, watu hawatomuelewa. Kwa hiyo ametumia nafasi hiyo na kusema kwamba kwa Tanasha sasa hivi ndio tayari meli imeshatia nanga, hakuna drama tena ambazo tutaziona. Hiyo ni kwa mujibu wa Diamond Platnumz mwenyewe ambaye ameweza kuthibitisha kuhusiana na issue hiyo. Kwa hiyo ujauzito ambao Tanasha nao, anytime tusubirie kuweza kupokea zawadi ya mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Hayo ndiyo mambo ambayo yanaendelea huku mjini kwa sasa hivi, taking over. Yani kila sehemu ukipita lazima utakutana na hivi vitu kuhusiana na Zari the Boss Lady ambaye amefunguka exclusive interview baada ya ukimya wa muda mrefu kukaa bila kuzungumza chochote, na hatimaye sasa ameamua kuweza kuzungumza chochote na kuweza kufahamisha watu kuhusiana na mambo mengine ambayo yanaendelea, lakini pia kuhusiana na maisha yake ya Afrika ya Kusini na vitu vingine vingi. Kwa hiyo muda wote kuanzia mwezi wa 9 amesema atahamia kwenye nyumba yake ambayo atakuwa akiishi yeye pamoja na watoto wake. Anasema sio kesi sana wala isiwe kesi, na Nasibu akiamua kuiuza ile nyumba it's okay kwake, amesema hivyo, ila muda wote kuanzia mwezi wa 9 atakwenda kuishi kwenye nyumba yake. Mimi for now no comment, na kuachia kwa upande wako uweze kumiminika na comments ambazo zitakuwa ni huru, lakini pia usivunje tu taratibu pamoja na sheria za hapa nyumbani nchini Tanzania. Baki na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo unaweza kumkaribisha na mwingine pia aweze kujiunga na sisi kila siku na kila wakati. Na kutakia wakati ulio mwema.